Asanteni sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa my party leader, kiongozi wangu Baba Raila Amolo Odinga, familia ya ndugu yetu George ikiongozwa na Mama Karen, wote ambao mmefika hapa na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo, hamjambo. Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna. Ukiangalia, ngoja kwanza. Ukiangalia hapa mbele, huyu muungwana amelala, amefunikwa na bendera ya chama cha ODM. Nataka nikuambie Mheshimiwa Junet, mimi ni mtu mdogo, lakini kiti ambacho nimekalia ni kikubwa sana. Kiti cha katibu mkuu wa chama lazima kiheshimiwe, na ndio kwa maana tumechukua hiyo bendera tumefunika huyo mwanachama. Sio kila mtu wa ODM akifariki huwa tunafunika hiyo bendera. Ni heshima kubwa ambaye tunamtunuku ndugu yetu George. Mheshimiwa Baba, jinsi ambavyo nilizungumza tukiwa kule Nairobi, mimi nilisema nimejua George kwa sababu ya ukaribu wako na wewe na kwa kufanya kazi pamoja na wewe. Ukiangalia security situation around Raila Odinga, I don't think there is a security situation that swings as wildly from one extreme to another kama security situation ya baba. Mtaamka asubuhi, mnakunywa chai huko London na watu wa diplomacy, mnasalimia marais Addis Ababa. Saa 8 inatakana uingize Raila katika uwanja ya Kamukunji. Imejaa watu wanapiga kelele, wanapenda Mheshimiwa Raila Odinga, na hiyo mapenzi ni hatari hata kwa baba mwenyewe. Halafu siku ingine inahitajika umtoe kule Embakasi South, akipigwa tear gas na risasi, uhakikishe kwamba amefika kwa Mama Ida akiwa mzima. That is how wild the security situation around Raila Odinga swings. And this gentleman you see here, he did it with a lot of grace. Na tunataka tuseme kwa niaba ya chama cha ODM, poleni sana kwa kumpoteza George. Kama katibu nina majukumu ya kikatiba chini ya chama cha ODM. Nataka mpe huyu ndugu yetu 3 salute. Nikisema ODM mnasema tuko tayari, ndio George ajue amezingirwa na marafiki wake. ODM! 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 Asante sana. Sasa George, sisi tunasema apumzike kwa amani. Mheshimiwa Raila, mimi unani